Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Palamagamba Kabudi ametoa wito kwa mataifa ya Magharibi kuhakikisha yanaondoa vikwazo iliyoiwekea Zimbabwe ambayo ni moja ya wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kutokana na nchi hiyo kufuata taratibu zote za kidemokrasia. Profesa Kabudi ametoa wito huo muda mchache baada ya kukabidhiwa uwenyekiti wa Baraza la Mawaziri la SADC ambao pia ni mwanzo wa Tanzania kuchukua jukumu la kuongoza kwa kipindi cha mwaka mmoja jumuiya hiyo, huku pia mikutano ya mawaziri ikianza. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo leo baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika SADC limefunguliwa, ambapo naibu waziri mkuu pamoja na waziri wa ushirikiano wa kimataifa na uhusiano kutoka serikali ya Namibia amekabidhi nafasi ya wenyekiti kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi wa Tanzania.
You make sure you hammer it, that means adoption. Now I hammer it means I hand it over.
Namibia inaelekea kukamilisha kipindi chake cha mwaka mmoja cha kuongoza SADC, ambapo waziri wake wa ushirikiano wa kimataifa Netumbo Nandi-Ndaitwah akaeleza mwelekeo wa jumuiya.
Industrialization remains at the core.
Uchumi wa viwanda unabaki kuwa kitovu cha ajenda ya ushirikiano wa nchi za SADC na nguzo ya ukuaji wa uchumi katika ukanda huu. Kwa hiyo tunatakiwa kutoa kipaumbele katika masuala yatakayorahisisha biashara miongoni mwa mataifa haya kama vile miundombinu ya barabara, reli na bandari.
Roads, rail, harbor, among others.
Pembezoni mwa ukumbi wa mikutano baada ya kukabidhiwa wenyekiti, Profesa Kabudi akaeleza namna ambavyo wameguswa na vikwazo vya mataifa ya magharibi kwa Zimbabwe.
Ambayo tutaisimamia kwa makini kabisa ni kuendeleza sasa harakati za kuitaka jumuiya ya kimataifa ishinikize kuondolewa kwa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Zimbabwe. Zimbabwe imewekewa vikwazo vya uchumi kwa muda na tunadhani vikwazo hivyo havina sababu ya kuendelea kwa sababu Zimbabwe imekwisha fanya uchaguzi, rais amechaguliwa na maendeleo na wananchi wanaendelea vizuri. Sasa ni wakati wa vikwazo vya kiuchumi kuondolewa kwa Zimbabwe ili Zimbabwe iendelee.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa naye amebainisha mikakati ya jeshi hilo katika kuwalinda viongozi watakaokuwepo nchini.
Tulichukua hatua mbalimbali. Kwanza tulianza kwa kuimarisha misako ili kuweka mambo sawa, lakini tuliimarisha doria za polisi wa miguu, doria za polisi wa pikipiki, magari, umbwa na farasi, lakini pia kuanzia kesho nitatumia pia helikopta kwa ajili ya kuvinjari maeneo mbalimbali ya jiji kuendelea kuhakikisha usalama unaendelea kutengamaa.
Mikutano hii ni kuelekea mkutano mkuu wa marais wa Jumuiya ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika yani SADC. Na Tanzania tayari imeshapokea nafasi mbili za wenyekiti, ikiwa ni mwenyekiti wa baraza la makatibu wakuu SADC pamoja na mwenyekiti wa baraza la mawaziri SADC. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.